Naam, karibu tena mtazamaji. Nilitangulia kwa kueleza kwamba sasa tunataka kuangazia takwimu ziko vipi wakati ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya mtoto wa kike, na tuanze kwa kuangalia hasa ulimwenguni mambo yako vipi, tupate taswira kamili kuhusiana na ile ripoti ambayo ilitolewa hapo jana wakati wa maadhimisho ya siku hii, ambayo mada kuu imekuwa kuwawezesha wasichana kushughulikia dharura na ujasiri katika jamii. Ndio mada kuu ya mwaka huu wa 2017. Naam, tukiangalia pia tunaona wanawake na wasichana ni nusu ya idadi ya watu ulimwenguni, idadi kubwa sana hiyo ya wasichana na wanawake, na wasichana bado wananyimwa haki zao za kimsingi. Tuangazie ni haki zipi hizi ambapo wasichana wananyimwa katika jamii, ikiwemo masuala ya usawa, ambapo usawa kwa wanawake ni kuwapa haki zao, mfano usalama, furaha, na pia kuhakikisha kwamba wasichana katika jamii wako na afya nzuri na kujua haki zao na jinsi ya kuzitetea zile haki zao, ili kila mmoja aweze kujua wakati haki hizo zinakiukwa. Wakati wa ukiukaji wa haki za mtoto wa kike, tunaona kwamba swala ambalo limekuwa donda ndugu katika jamii ni ukeketaji, ambapo inakadiriwa kwamba wanawake na wasichana milioni 200 wanaathirika kote ulimwenguni kutokana na swala hili la ukeketaji. Na tukiwa bado katika swala hili, tunaona wale wanaoathirika zaidi ni watoto walio na kati ama wanawake walio na kati ya umri wa miaka kati ya miaka 15 na 49 katika mataifa 27 barani Afrika. Swala hili bado linaendelea, na tunapoangalia hapa nchini Kenya, sheria dhidi ya ukeketaji ilitekelezwa mwaka 2011 na visa vimepungua kutoka asilimia 38 mwaka 2008 hadi asilimia 21 mwaka 2014. Tunapoendelea kuangalia ripoti zaidi, tunaona wasichana walio chini ya miaka 14, wale ambao wanakeketwa, visa vimepungua hadi asilimia 11 kulingana na ripoti ya mwaka 2013 ya UNICEF. Tunapoangalia pia kuna kitengo cha utoaji adhabu ambacho kilianzishwa na katika afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka mwaka 2014, na ukeketaji kupitia wataalamu ambao ni wa matabibu vimeongezeka sana kwa asilimia 41 humo nchini. Wengi sasa wanaanza kwenda kupokea shughuli hiyo katika vituo vya wataalamu wa matibabu. Na tunapoangalia swala la ndoa za mapema, watoto wa kike milioni 700 duniani wanaathirika katika ndoa kupitia ndoa za mapema, wanaozwa kabla ya kufika miaka 18. Watoto milioni 15 huozwa kila mwaka kabla ya kutimu miaka 18 kote ulimwenguni. Na katika kuangalia hapa nchini Kenya, asilimia 23 ya wasichana huozwa kabla ya miaka 18. Maeneo yanaathirika zaidi ni pwani na kaskazini mashariki mwa nchi. Hapo ndipo wanawake watoto wanaozwa mapema. Na Kenya imezindua kampeni ya Umoja wa Mataifa dhidi ya ndoa za mapema, ambayo Kenya imeingia katika mataifa 19 ambayo yamezindua kampeni hii ulimwenguni katika kupigana na janga hili ama tamaduni hii ambayo bado imejikita katika jamii, japo tunaona visa vimepungua kufikia sasa. Labda tuwahusishe wageni wetu kufikia sasa, tuone hali iko vipi. Karibuni tena kwenye kipindi chetu.
Asante.
Nianze nawe Felista, kwa kuangalia ile taarifa ambayo tumeangaziwa na mwanahabari wetu Francis Mtalaki kutoka ukanda wa Pwani na takwimu hizi ambazo tumeziangazia kwa hivi sasa, unaweza kusema mmeridhika au bado mnaona kuna kibarua ambacho kinatukabili kama taifa?
Bado kuna kibarua ambacho kinatukabidhi kama taifa, kwa sababu bado mtoto wa kisichana bado anaendelea kudhulumiwa, haki zake hazijachungwa na jamii, na bado hatujafika mahali ambapo tunaweza sema kweli mtoto wa kike amewezeshwa kikamilifu katika jamii.
Na hilo linakuwa vipi? Kwa sababu unapoangalia upande mwingine inasemekana kwamba Kenya imeelekeza jitihada zake zote katika kumlinda mtoto wa kike ikilinganishwa na mtoto wa kiume. Kwa hivyo inakuwa vipi bado tunaona haki za mtoto wa kike zinadhulumiwa ilhali watu wanaona kwamba ndiye analindwa zaidi kuliko mtoto wa kiume?
Ni kwa sababu kwa muda mrefu imekuwa haki za mtoto wa msichana ndio zinadhulumiwa zaidi. Na kuweka itikadi ambazo zinaweza saidia wasichana haimaanishi mtoto wa kiume ameachwa nyuma ama adhulumiwi, lakini tukiangalia mambo ya in terms of human rights, tunaona ni kama msichana ndiye anadhulumiwa zaidi. Kwanza tukiongea kuhusu habari ambayo imetolewa na mtangazaji mwenzako, ukiangalia ulimwenguni 71% ya wanaoathirika na kama ripoti aliyotoa ni wanawake. Kwa hivyo ni kweli Mashirika mengi ya kijamii yanafanya kazi kulingana na kusaidia haki za wasichana, but hata hivyo wasichana ndio wanaonekana kuwa wanadhulumiwa zaidi.
Adwoch, unafikiria ni kwa nini sana ulimwengu mzima inaonekana kwamba msichana ni kama amesahaulika, ametelekezwa, anadhulumiwa? Ni kwamba msichana mwenyewe hajui haki zake ni zipi, au ni mataifa yenyewe ambayo hayatambui haki za huyo mtoto? Tatizo liko wapi haswa?
Mwanzo jinsi mwenzangu alivyosema ni kwamba hili tatizo limekita mizizi sana kumlenga mtoto wa kisichana kwa sababu ya jinsi anavyolelewa kwenye jamii. Kwa mfano kule pwani mtoto wa kisichana ana mambo matatu tu ambayo yanaweza kumwezesha kupata kipato. Na hayo ameelezwa tangu awe mtoto mdogo. Ameelezwa, hey, ukiwa mkubwa either waweza pata mtu wa kizungu akuoe, ama waweza kuoleka mapema, ama waweza kwenda Uarabuni upate kipato. Out of that hana mambo mbadala wa kuweza kumwezesha kuendelea mbele. Sasa hivyo ni kwamba tayari akiwa anakuwa bado mdogo, akiwa anakuwa, hiyo iko kwenye akili zake kwamba hana namna mbadala wa kuweza kupata kipato zaidi. Ndivyo sababu mtoto wa kisichana yuko hatarini zaidi ya mtoto wa kiume.
Na kwa hilo pia kitu ambacho kinajitokeza kwa kile ambacho umekisema ni tabia yenyewe ya huyo mtoto, jinsi kupitia ulezi na jinsi tabia yake inaathiriwa tangu anapokuwa utotoni. Lakini tunapoadhimisha siku kama hii ya mtoto wa kike, mara nyingi tunaona tunaangazia sana ndoa za mapema, tunaangazia sana masuala ya ukeketaji. Mbona hakuna wakati tunaona swala la tabia ya mtoto wa kike linatiliwa kipaumbele?
Shida ni vile nimekueleza hapo mbeleni ni kwamba jamii zetu ndio zinamweka mtoto kwenye hiyo tabia, zinamwelekeza either kwa kujua ama kwa vile ni fikra ya jamii nzima, kwamba wewe ni mtoto wa kisichana, hali yako itakuwa ni vile, na kama sio hivyo labda utatoka pale kwa bahati nzuri kama ulienda skuli. Ndiposa skuli ni mojawapo ya nafasi ya mtoto wa kisichana kuweza kujitoa kwenye hiyo hali duni ambayo tumesikia. Na mtoto wa kivulana yuko na nafasi nyingi mbadala. Kwa mfano anaambiwa, hey, wewe lazima ufanye bidii, nenda shule. Kukiwa na watoto wawili, mvulana na msichana, na tuseme ni mapacha, na mmoja wao anatakana aende form 1 amepita, mvulana atapata hiyo nafasi na ilhali dadake atabaki nyuma. Sasa hizo
Na ndiposa nasisitizia hili swala la wakati wa maadhimisho ya siku kama hii, kwa sababu endapo swala la tabia pia lingepewa kipaumbele, nadhani jamii pia ingekuwa imebadilika, kwa sababu kuna hilo swala ambalo umesema la jamii na siku kama hii ambayo imetengwa kutoa hamasisho.
yes.
Je, unadhani mambo yangekuwa tofauti endapo hamasisho lingeanza kwa kutolewa kutoka juu, kwamba siku kama hii leo tunataka kuangazia tabia ya mtoto wa kike badala, najua ni mambo muhimu ya ukeketaji na ndoa za mapema, lakini tabia pia ipewe kipaumbele siku kama hii, mambo yangekuwa yamebadilika katika jamii.
Aha. Yeah.
Yangekuwa yamebadilika na mashirika ya kijamii yamekuwa yakisisitiza sana na kufanya kazi na watu katika jamii kuhakikisha kuna mazungumzo kuhusu mtoto wa kisichana. Lakini tunavyoishi siku hizi jamii imebadilika. Vile vikao tulikuwa navyo vya zamani ambavyo vilikuwa vinasaidia kuelekeza tabia za msichana haviko tena, kwa sababu pia dunia imeendelea na mambo yanageuka hivyo hivyo. Kwa hivyo kama jamii ni muhimu tuelewe hata kama mambo yanabadilika, ni jukumu letu kuhakikisha wasichana wetu wanalelewa vizuri, wamepewa nafasi ya kukamilisha elimu yao, ku achieve anything yenye wanataka. Kwa hivyo ni jukumu letu kama jamii.
Na jukumu hilo linastahili kuanzia wapi? Nini haswa ambacho kinastahili kulengwa? Kwa sababu tumeweka hapa jamii. Kitambo nilikuwa nasikia kwamba mtoto alikuwa ni mtoto wa jamii, lakini sasa sijui kama hali ndio hiyo bado.
Yeah.
Kwa hivyo hilo jukumu linastahili kuanzia wapi?
Hali imebadilika. Kusema kweli hali imebadilika kidogo, lakini kwa sasa jukumu zote zimeachiwa mzazi, japokuwa huyo mzazi pia hana nafasi ya huyo mtoto. Hiyo sasa ndio mwenzangu amekuambia kwamba jamii imebadilika na sisi hatuna nafasi, na hata wakati ambapo hatuna nafasi hatutaki mwingine achukue hiyo jukumu letu ambalo lingetusaidia kumlea mtoto. Kwa mfano ukisema kwamba zamani mtu yeyote mzima alikuwa ni mzazi, Adhibu mtoto yote ambaye alikuwa anafanya kosa, lakini kwa sasa ukijaribu hivyo utajipata pabaya. Kwa kisheria, sheria inamweka kwamba mzazi ama mlezi wa mtoto ndio yuko na jukumu la kwanza, ikifuatiwa na serikali. Haija hata ongea kuhusu jamii. Lakini sisi tunaelewa kwamba kwa desturi zetu za Kiafrika, jamii nzima iko na majukumu ya kulea watoto wao na sio kuwapotosha wala kuwaumiza. Yeah.
Na wakati mko kule kama mashirika ya jamii katika kuhamasisha wasichana kuhusu haki zao na mambo kama, mnawaambia jukumu lao wenyewe katika kujitambua na kujikuza katika njia inayostahili ni lipi? Nini ambacho wanakuwa wanastahili kukifanya?
Kitu moja tunataka wasichana wajue ni waweze kujiwezesha wao wenyewe kutoka kusoma na pia kutetea haki zao katika jamii. Kwa mfano, wasichana ambao kama sehemu ambazo wasichana wanakeketwa, wakiambiwa ni wakati wao wa kukeketwa wanakataa na wanatorokea katika majumba ambayo yanasaidia wasichana ambao wanakeketwa. Kwa hivyo mashirika ya kijamii yanafanya kazi na wasichana kuhakikisha pia wao wanaelewa haki zao, wanaelewa kujiwezesha ndio njia ambayo itaweza kuwasaidia hapo mbele. Na kila wakati tunawahamasisha kuwa ni vizuri watetee haki zao, whether hata kama ni shuleni ama ni katika nyumbani. Yeah.
Na unajua kwa kile ambacho umekisema kinaturejesha bado katika lile swali ambalo nimeuliza. Kwa sababu sasa unapomwangalia mtoto wa kike katika jamii, yeye anajua haki zake ni wakati wa ukeketaji na wakati wa ndoa za mapema. Mbona hamjajitokeza pia kama mashirika ya kijamii kumfunza zaidi ya hapo, kumlea zaidi ya hapo, jinsi ambavyo hali ilivyokuwa katika miaka ya nyuma? Kwa sababu anapoangalia siku ya msichana wa kike imefika, tunaambiwa mambo ya ukeketaji, takwimu ziko vipi, ndoa za mapema takwimu ziko vipi, lakini tabia na wakati ambapo inaanza kukuzwa katika jamii watajua lini?
Ni kweli, lakini hatumfunzi tu haki, haki, haki. Tunamfunza kwa pia yuko na majukumu. Yeye kama mtoto yuko na jukumu fulani katika jamii kuhakikisha kwamba hiyo jamii iko pamoja, haipigani, haina migogoro, na yeye asiwe ni chanzo cha migogoro kwenye jamii. Na lakini haki yake ni muhimu zaidi, sababu haki yake inamlinda yeye na ni haki ya kibinadamu kama binadamu mwingine yeyote. Sasa tuwafunza watoto haki na pia na majukumu zao, na tunawasema wao pia wanachangia kwenye kubadilisha desturi na mila ambazo ni za kuwaweza kuwalinda wao. Hiyo pia tunawaeleza.
Na labda niulize hivi, Felista, wewe mwenyewe unapoangalia mtoto wa kike katika jamii kwa hivi sasa, nini cha kwanza ambacho kinaingia kwenye fikra zako?
Yeah. Wanahitaji kuwezeshwa sana katika mambo tofauti tofauti. Tukizungumzia mambo mengi kama wakati wa hedhi, wanahitaji kuwezeshwa na pads ambazo wanaweza tumia wakati kama huo. Pia wanahitaji kuwezeshwa kujijua kama wao kama binadamu, kujua si tu haki zao, but pia kujijua kama mtu na kujua mimi nikikuwa mkubwa nataka kuwa nini na nini nitafanya kuweza kuelekea katika hiyo direction. Kwa hivyo kitu ya muhimu nikifikiria wasichana ni kuwawezesha wao katika jamii, kuweza kujisimamia wao wenyewe, kuweza kutengeneza njia yao ya mambo ambayo wanataka kufanya wakikuwa wakubwa.
Na nitakuuliza hili swali kwa sababu ukimuuliza mwanamume mwingine labda kule nje huenda akafeel uncomfortable kulijibu. Wewe ni mzazi, upate mtoto wa kike leo atimu miaka 10 au abalehe, wewe jukumu lako kama mzee wa boma ni lipi katika kumjenga yule mtoto katika umri mdogo?
Nakubaliana na mwenzangu, inafaa.
Usikubaliane naye, mimi nakuuliza wewe binafsi. Una mtoto wa kike katika boma lako, nyumba yako, wote ni wazima,
No, nina watoto wazima sasa. Wote ni wazima sasa, lakini ni wa kike wote wawili.
na akiwa mdogo unaanza kumjenga vipi? Unajua wakati mwingine unaambiwa mtoto wa kike wewe yule, wewe enda ongea na mamako, lakini wewe kama mzazi mtoto wako unaanza kujenga tabia yake vipi katika nyumba anapobalehe, anapotimu ule umri wa kuanza kuzungumza naye?
Kwa bahati nzuri wanangu wako na bahati nzuri, kwa sababu mimi nimekuwa nikilea watoto kwa muda wa miaka hizi zote. Kazi yangu imekuwa ni ya kulea watoto wa kiume na wa kike. Na sasa ilipofika wakati wao, kuna nyakati ambazo wao pia wameniuliza haya maswali, baba, nina jambo fulani Lanitatiza na linahusu maumbile yangu, na mimi sitakuwa na soni wala haya kumweleza kwamba ukifika hapo ili ndio atakana ufanye, kisha hili na kile, ili uweze kujisaidia. Na ni yale tu yule mwenzangu alikuwa amesema, kumwezesha ili aweze kupata ile jambo ama information ya kutosha kwamba ukiwa kwenye ile hali si eti dunia imepasuka leo hii, lakini ni hali ya kimaumbile yako na unakuwa sasa unakuwa mtu mzima kwa pole pole. Sasa hivyo ndivyo wanabahati wamepata hivyo. Kwa vile siwezi nikawa ninawaeleza watoto wengine wote wale ninawasaidia, lakini
Kwa hivyo unangoja wakati ameuliza ndio umwambie.
kwa bahati nzuri, sijui kwa bahati nzuri wanangu hawakuwa na ile umbali nami, wamekuwa karibu nami, kwa vile sasa mara nyingine unampata hana raha lakini hajasema ni kitu gani, kisha unambembeleza, umuuliza una nini, kuna nini, mbona leo uko hivyo, na baadaye atakueleza kwa pole pole, ninajisikia hivi lakini sitaki unisumbue. Lakini ukimsumbua utakuja kupata kwamba ni jambo la kimaumbile kinachomsumbua.
Na pia wewe mtazamaji, tungependa kusikia kwa wale ambao labda ni wazazi, unapokuwa na mtoto wa kike katika nyumba yako, huwa unachangia vipi katika kukuza tabia yake na kuiboresha katika jamii? Tutumie mbinu ambazo unazitumia pia tuziangazie, tuone iwapo zitafaa kila mmoja wetu. Muda usio mrefu tutakuwa tukiangazia mengi, zikiwemo jumbe ambazo mmetuelekezea kwenye nambari zetu za simu. Kwa hivyo usiende mbali.